Niambie kwanza mtoto wako wapi? Ako wapi mtoto?
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
Uliacha mtoto ukaachia nani?
Shida iko wapi?
Uliachia nani mtoto?
Ah, shida iko wapi?
Uliachia nani mtoto wewe?
Kwanza usikie chenye nitasema.
Si usahau tu umetoka kuniambia huyu ni rafiki wako tangu mkiwa secondary, sijui high school. Si umetoka kunielezea hivyo? Na sasa unaniambia umjui? Wewe ni wazimu. Wewe ni wazimu. Huyu kijana kuna nyumba ilikuwa inajengwa na baba ya huyu. Akienda pahali aliachia ni alikuja akanimalizia.
Akamalizia nyumba.
Amenisomeshea mtoto wako nyuma ya huyu mpaka amemaliza.
Nyuma ya huyu eh. Bibi yake akikusumbua kwa nyumba, we mwanaume unakosanga amani. Cause mwanamke ni mtu ataheshimu boss kukuliko. Unajua hivyo? Mwanamke atakuacha kwa nyumba saa 12 kwa kitanda, akwambie tafadhali nisaidie kupigia watoto chai wa kunywa breakfast na unioshee nguo, sababu bosi wake amemwambia kesho ingia kazi mapema. Mfungulie biashara ikaanguka.
Karibu mbili.
Akiangusha.
Karibu mbili. Sasa ya tatu venye nilikuwa sasa niko na plan nifungue ya tatu, nikaona ai we hapa ni unachukua pesa unamwaga kwa mto inateremka.
Hello guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you man. Tuna appreciate na tunasaidia watu, tunasaidianga watu wengi. Nye pia sisi tunajisaidia sababu to the more tuna upload video, si pia sisi tunapata ka kitu kadogo, tunapata rent, tunapata vitu zingine. Tuko hapa kama wana Kito Smart KE TV. Sisi ndo tuko na pia nyinyi mko pale kama Kito Smart KE TV team. Nyinyi ni team, sisi ni team, nyinyi ni family. Na kama tunaudhi mtu mahali, unatuambia Kito unatuudhi na sababu ya hii na hii. Sababu pia muda si mwingi, muda ni mchache wa kufanya vitu, vitu ni mingi, muda ni mchache. So unatu advice mahali tunakosea. Leo ni ile siku niko hapa na Mr. Milton, na wakati wameongea na mama, na mimi pia nikaona niweze kubaki na yeye tuweze kuongeleshana kidogo, sababu mama ameenda maeneo ya Thika. Nimesema ameenda Thika kutembea huko. So ukipatana na mama Thika, mwambie hi mama Jackie, mambo vipi, msalimie. Mmekutana na yeye kule Thika. So mimi niko hapa na Mr. Milton na ndaweza kukaribisha Mr. Milton tuweze kupiga story ya wanaume. Wanaume kidogo. Ndugu baba. Jambo.
Niko poa.
Milton, umekuwa wapi hizi siku zote?
Kwa nyumba nashughulika na hapa na pale. Lakini sasa before tuende sana. Bana, unajua nilikuwa nasoma comment.
Unasoma comment?
Comment za watu.
Za watu wanasema aje?
Mtu alisema hapo unipee dawa.
Watu walisema nikupee dawa. Lakini sasa aya ni mwanamke ndiye alisema mwanaume?
Mwanamke alisema unipee dawa.
Aya, sasa aya nikikupea dawa utatest na nani? Yeye tu mwenyewe mwenye alisema nikupee dawa. Yes. Wewe umeenda kwa nini? Kwa garage. Gari ikitengenezwa kama mwenye amepeleka gari inatestiwa.
Mechanic ndiye anajua.
Hakuna kitu kama hiyo. Sasa mwenye amesema nikupee dawa. Sasa wewe uconfirm na yeye. Hiyo dawa kenye anataka ifanye ilifanya ama haikufanya. Tena arudi a comment.
A comment ilifanya kazi.
A comment ukweli alipewa dawa. Dawa ilifanya kazi ama haikufanya. Yes.
We, jamani.
Hiyo comment uniambie nijue ni nani mwenye alisema.
Sawa sawa. Sawa.
That is how it is. Yeah.
Yeah.
Mimi ningemjua. Juzi, okay, mimi napendanga mafans wangu by the they are always open.
Yeah, open-minded.
Wanakuanga open na wanaongea kitu yenye wanaweza ongea. Na mimi siwezi sema eti hawakuanga open. Okay, sasa ndugu yangu. Mambo inakupeleka aje since the first day tulijuana na wewe? Achana na hiyo ingine ya akina Sara hiyo, achana nayo. Since tujuane kwa hii mambo Hii ndio imekuwa mbaya kabisa.
Hii ndio ilikuwa deadly.
So tangu tukutane kwa hii mambo mpaka sasa hii mambo inakupeleka aje?
At first ilikuwa ngumu, lakini unajua wanasemanga problem yenye umesema it is half solved.
They have solved them.
Sasa venye nilishajiongea nini, nilikuja pia wewe ulifanya nikajua yale nilikuwa tumepangiwa. Sasa at least sasa sasa siko na uoga.
Sasa una uoga wowote?
Ile time naye ningekuwa na uoga kwa sababu hujui nini mtu move next ni gani.
Ana move pale. Lakini kitu ilikuwa inakupea stress, si ndio?
Sana.
Tuelezee ulikuwa una feel aje before hii mambo ukuje uweke kwa uwazi.
Before niweke kwa uwazi nilikuwa ni kama prisoner in your own house. We ni prisoner. Ushaiona unataka ufike kwa nyumba lakini hautaki tena kufika.
Hutaki kuenda.
Ndio, that's why unaona mtu anaweza kuja na gari asimame hapo kwa parking, akae hapo mpaka saa 4.
Walai.
Ndiye akuje kwa nyumba.
Wacha nikupigie story. Before my true fans, I'm sorry for this. Wacha nipige. Nimekuwa na rafiki yangu mmoja. Okay, I'm sorry to say this, hata kama rafiki yangu utawatch hii video. Jamaa alikuanga analala kwa gari. Acha nikwambie tu ukweli. Anasema sifiki kwangu sababu kwangu nikienda huko ni shida. So nataka nilala hapa kwa hii gari. Asubuhi niamke naweza enda nikunywe chai. Hata mpaka alikuwa ameanza kuweka nguo kwa gari hapo nyuma.
Ukiangalia vizuri tu utaonanga wameweka hapo nguo.
Unajua Wanawake hawajai jua kitu kimoja kenye sisi tunataka kwa wanawake. Mostly mi nasemanga hivi, kama Mungu aliyejua aliniumba, mimi personally, I'm sorry to say this, sijaitamani mke wangu maybe siku moja aende kazi. Umaijua bibi yake akienda kazi, alafu tena bibi yake akikusumbua kwa nyumba, we mwanaume unakosanga amani. 'Cause mwanamke ni mtu ataheshimu boss kukuliko. Umaijua hivyo? Mwanamke atakuacha kwa nyumba saa 12 kwa kitanda, akwambie tafadhali nisaidie kupigia watoto chai wa kunywa breakfast na unioshee nguo, sababu bosi wake amemwambia kesho ingia kazi mapema. Umaijua?
Mapema sana.
Anamwambia kesho ingia 6. So bibi ni yule atakwambia tafadhali nisaidie kuprepare watoto waende shule, wakunywe breakfast, sababu amesikiza bosi wake.
Utaona tu hivyo.
Ndio umesema ati mwanamke anaweza fanya nini?
Si ni ukweli? That is very open.
Ni ukweli.
Another thing, mwanamke atachelewa kukucha kwa nyumba, akose kuchelewa kupika, akisema bosi alisema nibaki, si ndiye amekucheat yani, na ni ukweli bosi alimwambia achelewe. So atakumake call akwambie babe, anza kupika kwa sababu bosi amesema nachelewa kidogo.
Nachelewa.
So mimi sijaitamani bibi yangu afanye kazi. Sijaitamani yani hii, si ati afanye kazi. Sijaitamani bibi yangu afanye ati aandikwe na cause pia utadharauliwa. Kitu ya kwanza. Mimi nimaitamani Mungu anifungulie njia na hata nifungulie bibi yangu biashara. Nimwambie sasa mimi ndo ndakuwa boss. Nikimwambia kesho unaingia saa 1, kesho uingii, That is my authority to my wife.
Kesho uingii.
Umenielewa? So most of the ladies wao ndo wanachangia sana venye umesema wanaume wakose kufika nyumbani mapema. Kitu ya kwanza we say respect matters.
Kwanza respect ikishakosa
Nothing else. Kelele kwa nyumba.
Imeisha. Labda wewe ni mwanabiashara, uko na biashara yako. Wewe pia kwa vile utaki watu wakae kuwashinde kwa biashara yako, unataka waende ya mapema. But then kuna kitu iliharibika kwa biashara.
Kwa biashara.
So Uko na vitu mingi kwa akili, unataka ufike kwa nyumba uambie, "Hey, baby, hey, leo imagine hii na hii na hii." Lakini sasa mtu mwenye unataka kwenda kuambia
Unafika already ako na kelele, utaambia nani?
Sasa unafika hata unapata watu wengi hatukuli kwa meza hii moja na mwanamke.
So mostly amuko hata mnakula bibi yako kwa meza.
Mimi hata nilikuwa saa zingine nakuja kama watu walishakula, watu wana watch TV kama waongei. Sasa unajua mtoto naye ni mtoto. Baba amefika mpaka atakuja achezecheze. Mtu unaweza kutana na mtu umeingia kwa nyumba. Literally biashara ilishakukataa. Sasa wewe unataka nini? Nilianza kuwa na uoga ile ya Huyu nikimfungulia tena biashara ingine itaanguka tu, nitakuwa naharibu hiyo pesa.
Ya kukuja hata kwako. Ulikuwa ushamfungulia biashara ikaanguka.
Karibu mbili.
Akiangusha.
Karibu mbili. Sasa ya tatu venye nilikuwa sasa niko na plan nifungue ya tatu, nikaona ai we hapa ni unachukua pesa unamwaga kwa mto inateremka inateremka. So nilikuwa na stress mingi, si ati nini.
Ulikuwa na stress mingi.
Insomnia. Sasa usiku wa ulali, watu wamelala wameng'orota, lakini wewe uko tu Unafikiria mambo mingi.
Uko tu. So bro, wewe mwenyewe uko na uamuzi gani kwa sasa? Maybe hapa kuna kitu kenye umelearn na hii story. What have you learned about this story of yours?
Nimelearn vitu mingi. First of all, do not trust a woman with everything that you own. Though there are some, I don't, sijasema wote 100%, but 90% are not trustable.
But there are some you can trust.
In fact, kwanza walisema fear women.
Fear women.
Take 24 hours to fear women. Then kama kuna hours zingine zitaji add hapo, again take those.
Ongeza sasa hiyo hours ya 24/7.
Ukuwe na 24/7.
Ongeza hiyo
Sasa 24/7.
Yani 7 days of the week.
Just fear women.
Do you fear women?
I fear ladies. Women are wanawake ni wabaya.
Lazima tu, lazima.
Mwanamke ni mtu atakupiga, akuume, Na akupeleke kwa polisi. Na tena akufungisha kwa polisi.
Tangu unaona, tangu hii tuanze hii nini, uanze kunifuatilia hii story. I watched a documentary yenye mtu alisema kulingana na hii situation yangu vile sasa mwanamke nilipata magisi wangu. Niliona documentary, jamaa alisema a woman kama anataka kwenda kuzaa na mtu nje, ataanza chaos hapa.
Chaos iko hivyo.
Ndio umwambie, "Ah, we enda," aseme ajitoe aende, ati anaenda kwa rafiki yake. In real sense aendi kwa huyo rafiki yake, Anaenda kwa ule mwanaume.
Aendi. Mwanaume. Wacha nikwambie bro, mimi nasemanga hivi, kama demu yangu unawatch hii video uko hapo, let me be open. Mimi tukikosana kwa nyumba, kama tumekosana, funga mlango tupigane. Sikudanganyi.
Sasa
Unaona, enda kwa hiyo mlango bro, funga mlango tupigane, madirisha tupasue vitu, lakini mtu asijaribu kulala nje. Mimi the moment unakasirikanga ati unaenda,
Hiyo ndio mkuwa ndani.
Tukue tu ndani. Lala kwa kiti pale, nilale hapo but naamka na kuchungulia huko.
Huko kama huko ni sawa.
Niko. Lakini umetafuta ka mistake ndo ulale nje. Walai ndugu yangu, ukienda usirudi.
Hiyo enda tu. Mimi hata
Mimi na it's over cause it was your plan uende ulale nje.
Uende ulale nje.
Mbona siku zingine hujailala nje?
Inakuanga kitu yenye Plan.
It's your plan uende ulale nje. So these are plan. Alafu anafika huko nje anakublock. Ama anazima simu.
Sasa Usimnini, usimpigie, usimpate.
Umenielewa? Usimsumbue. Usimsumbue. That is the plan. Na si hiyo kitu eti yeye ako na hasira. Ameifanya kuwa na hasira. But the moment she step out of this door, Yeye ako normal, ako na furaha yake na ako sawa, anaenda kufurahishana huko.
Anakuwa normal.
So umeongea by that a point, mwanamke akitaka kulala na mtu mwingine huko nje ama akitaka kufanya vitu zingine, anaanzanga unnecessary noise.
Unnecessary noise.
Noise, kakitu kadogo mnakosana, vitu mnabishana vitu zenye haziko.
Hata kitu yenye hata unashindwa ai.
Yes.
Ni mtu mwenye hata ringtone yako hiyo saa hiyo inaweza mbo. Anaanza tu sasa, hiyo ni ringtone gani?
Ni ringtone. Ama unanipigia kelele na hiyo ringtone yako.
Unampigia kelele. Ni ukimuuliza tu hiyo ringtone ya watu wengine sijui nini nini sijui nini nini hapo.
Ama hata aanze kukuambia ati ukilala unang'orotanga. Tunampigia kelele.
Na hizo time zote Mkianza hiyo kung'orota ilikuwa
Na hajai kuambia.
Siku inafika ndo anakuambia.
Anakuambia unang'orota. Siku za kwanza alikuwa
hiyo hata kung'orota hiyo ilikuwa romantic. Oh, unang'orota vizuri.
Romantic, I like the way you ng'orota baby. Come closer we sleep. Lakini hiyo siku wewe songa huko unang'orota, Ndaenda kulala sitting.
Unang'orota. Si uende na ameamka.
Ndalala sitting kama unang'orota ng'orota ndalala sitting. That's how they normally behave.
Hivyo tu. Na akisha kuja kulala kwa sitting, anaenda kuambia mabeshte yake, siku hizi hata mimi sinalala kwa Sijui nini.
Nalalanga sitting.
Ataambia mwanaume. And let me tell you something. Kuna male friends na kuna male best friends. The moment utakosa, unajua kuna mwanaume mwenye mke wako anaambia Kila kitu.
kila kitu.
The moment mtakuwa na misunderstanding, huyo jamaa ana step up, anakuwa promoted. Ha? Sasa huyo ndiye anaanza kugonga. Kugongewa ni constant.
Mimi wacha nikwambie, mimi kitu nasemanga tu mwanamke, mimi ni unidharau na mwanaume mwingine, mimi walaya tu akwenda tuwezi kalisha na kupiga.
So
Kidogo unafanya
Na waenda tu kaa na wewe mwanaume. Kwa nini nini? Kwani kesho?
Kuna mtu alisema ati kama itafika point yenye una way between me na yeye.
and other. Mimi kwanza kitu kwanza mimi sipendi kukombewa.
Wewe enda tu.
Unanicompete.
Hiyo wachana tu nayo.
Unanicompete ama kuna comparison na
Una kucompare na hiyo kucompete sasa nayo.
Hiyo.
Comparing,
Na kunifananisha. Na kunifananisha ama niseme kunifananisha na Ni
Comparing. Ni comparison tu. Unaanza kucompare mimi na ile.
Ati unajua siku hizi uvae shati kama ya huyo. How come?
Kama unaona hiyo shati nimekufurahisha, si uende ununue ukuje.
Uniletee.
Uniletee.
Nivae hiyo shati.
Vaa hiyo shati useme Ati
Hadi inafaa uanze kuvaa hivi. Kama ule jamaa.
Ati kama ule jamaa, ati siwewe ukaange kama bibi ya nani house number 2.
Kama umeona mimi nimekonda sana na unaona ule ameunga, nipeleke gym. Tuunge.
So umesema umelearn a lot through this story.
Nimelearn a lot sana.
Sasa ni nini huwezi tolerate kwa relationship yako?
First of all, nikidetect arrogance na disrespect. You tell me where, lazima nijue root imeanzia wapi.
Imeanzia wapi?
Tuingoe mapema.
Na sasa utapea mwanamke space ya kukungaria.
We, sahi hakuna hiyo maneno. It is either tunatengeneza or not. Kuanzisha relationship ni ngumu sana. Kuanzisha relationship. Kwanza sahi the situation yenye I am in.
It is very very difficult to think, you come to imagine something tulikuwa tumeanza kujenga, tumebomoa.
Very hard. Tumebomoa.
Sasa tena nianze upya, resources zinatumika hapa. Naona it is a, mi sahii siwezi tolerate disrespect. Nikiona tu arrogance, Hey, is either we are doing this or leave.
Can't. You just leave. Or you leave.
Na wamesema mwanaume ni kichwa, mwanamke ni shingo. Kama unataka kukua kichwa, feminism toka, uende ukae na nini. Si hata kuna wanawake wanaoa wanawake.
Wanawake wanaoa, yes.
We ende uoe. Unajua wanaume are wired to be alpha.
Aya.
Na mwanamke akianza kuwa alpha, huyo ni mtu mwenye anataka kuishi peke yake.
Ni ukweli.
Anataka kuishi peke yake, wacha aende aishi peke yake, aoe.
Unajua mwanamke akiwa kwa ndoa ndo anaonanga watu hapa nje wanampenda.
Wanampenda.
But the moment she step out of that relationship or marriage, ndo unaonanga wale watu walikuwa wanakupenda, walikuwa wanakupenda sababu ulikuwa vizuri huyu mwingine.
Ulikuwa na mtu. Niliona kuna content creator niliona alitoa content fulani ati time yenye ako na mtu akijaribu kukatia hata dem, Yani Wengi.
Demu haizi. Ni wengi. Kwanza wakati uko na mtu mademu anakutafutanga hivi.
Venye alipiga tu simu akaambia ni
Eh?
Jibu mafans.
Wakati uko na mtu watu wanakutafuta wengi.
Eh.
Lakini kosa wakati umekosa, hata ukipiga simu sema leo wacha leo nipigie Monica ama nipigie Shemtoi.
Shamtoi.
Akuje tukaa hapa naye atakwambia mimi siko, niko mahali, niko Niko ushago.
mimi siko, mara sijui niko ushago. Kwa sababu unajua reason ni kwa nini ule ambaye ako nje na anaona kwa nyumba uko na mtu na hakuna kitu yenye tendeka, huyu ako hapa, anajua you can keep someone.
Aya. You can keep someone. But at the moment utapata mtu sasa. So ulipigia Monica last week. Utaona this week na anakupigia, so uko na mtu wako mmekaa mmetulia. Hello, ulikuwa umeniita last time sikukuwa, so naweza kuja leo.
Ulikuwa unasema-
Umeona?
Shetani ako kwa kazi.
Ashachoma bet tena, unaulizwa huyo ni nani ulikuwa umeita last time?
Kwa Monica kama kwa nani?
Sasa Monica ushachoma bet. So the moment uko na mtu, wale marafiki wako wote hawakuangi. The moment uko na mtu wako hivi. Lakini the moment uko peke yako.
Bro, umetumia jina Monica sana. Huyu Monica.
Monica ni best yangu. Na alalangi. Saa 8 ya usiku
Akona.
Saa 8 ya usiku utamsikia ango. Tuko live. Eh. So better utumie rafiki yako mwenye unajua hana ubaya kuliko utumie mtu mwenye atasema mbona uliniongelea kwa ubaya.
Mbona ulinitaja?
It's very true.
Hiyo nimelearn hiyo lesson hiyo.
Okay, so aya, tukiendelea kidogo, mtoto alikuwa amekuzoea kaa baba. Hilo swala unalichukulia namna gani?
Unajua with time kuna kuanga na detachment. Mtoto, akili ya mtoto inakuanga kama plain paper. That's why akienda shule akifunzwa A imeangalia juu, ataishi akiandika.
Atajua A yake inafaa iangalie Ehe.
Inaangalia juu. Akifunzwa imeangalia chini, ataishi Sasa with time hiyo memory inapotea.
Atajua A yake inafaa iangalie chini. Itaanza kupotea.
Itapotea tu, ifade kabisa.
Lakini we mwenyewe bado utampea ile love.
Mimi naye unajua namjua mimi ni mtu mzima.
Ama utakata
So ile love naye iko tu. Unaona hiyo ni natural, hiyo ni kitu yenye huwezi toa. Alafu mimi hupenda watoto. Unaona? So with time yeye kwake itaisha. Labda sasa shosho yake aamue amwambie huyu ndiye alikuwa hivi na hivi na hivi. Labda akiwa mtu mzima. Lakini for now give it 3 years, hata 2 years. Atakuwa amenisahau.
Okay, swali lingine ningependa kuuliza, ulikuwa ukisimama na mama na hii mambo yote, maybe utafika mahali uadvisiwe maybe kudai mama ama kujua, tunataka tujue mapema, isikuje baadaye useme au kusema ama ulisema. Maybe utafika mahali uambie mama, okay, mahali popote nilisimamia, nataka unirefund, urudishiwe hiyo nini, urudishiwe. Utataka kurudishiwa ama we ulifanyia mama kwa uzuri na unataka unyamaze hivyo? Hiyo wakati ambapo ulisomesha at the same time ukajenga ukamalizia penye ulifikisha na zile vitu ndogo ndogo ulimfanyia, utakuja kudai mama tena?
Unajua kama kuna mtu anasoma Bible or Quran yake, ukisoma Quran na Bible, there are some comparison you can say. Ukitenda mema usitake tena kuonekana. Biblia inasema usitende ili uonekane. Usifanye yani nimekusaidia alafu naanza kusema ati kama si Kito ile shati angenunua. Kama si mimi Kito ile shati Hiyo sio kutenda mema.
Hiyo sio kutenda mema. So ulitenda mema.
Una forget, unajua mtenda husahau, mtendewa hasahau. Mimi chenye sitasahau ni vile Jackie alifanya haya maneno yote na Jennifer.
Hiyo ndio utasahau.
But Hiyo story na nini nini, when I'm settled and everything, hiyo kichwa itasahau, but kwa mama yeye hata sahau yale nimetenda.
Okay, another thing, sasa tukuje hapa. Tukuje hapa. Sasa Jackie ameamua, amekuwa mzuri na ameongea na mama. Na ile uhusiano mzuri yenye uko nayo na mama sasa. Lakini mama akuja akwambie, okay, nimesema hii si mara ya kwanza mmekosana. Ile wakati mlikosana na Sara, mkakosana tena, ndio ukatoka kidogo ukaweza kujificha na Sara mahali nao ukapatikana, lakini Mungu alikuokoa. Tukuje tu sasa tupatana na wewe sasa, kwa mfano mama ameweza, Jackie ameweza kuongelesha mama na mama amekwambia, Milton, venye mambo yako sasa nione kama mnaweza rudiana na Jackie. Unaweza move a step ya kurudiana na Jackie tena ama ulinawa kabisa na ukajipanguza ukakauka mikono?
Ai. Ni ngumu, unajua virus ikiingia kwa mwili, tuseme let us say cancer and not detected, ijakuwa detected at early stage, ifike stage 2 or 3, hiyo ni ngumu kutoa. At the end of it ni kifo. Maybe we can prolong your life na chemo na nini na nini. Ni the same as ukimwi, ikiingia kwa mwili ishaingia.
Ndio.
Sikuitoa ni
tatizo.
So ile Jackie hiyo virus ishaingia ndani yake. So hata akioga nje, avae vizuri, avae gown, Ndani ni chafu.
ndani baada ameoza.
Unaona?
I got you.
Itafika time ichipuke tena. Itanyunyuziwa tu maji then ichipuke.
Ichipuke.
So hiyo ni kitu yenye Kama Pilato.
So wewe huwezi rudi nyuma tena. Ushanawa.
Kama Pilato. Hiyo haiwezi. Hiyo tukirudi hapo, hiyo ni kama natumia tishu alafu tena natumia tena.
So haya, Mr. Milton, nafikiria vitu nikuulize. Okay, mtoto shule alienda ama ajaenda?
Kuna pesa nilipata mahali kwa nini, kwa rafiki. Nilimpeleka. Sijui kama hukuona nilipost jana.
Nilikuwa nimeona ulikuwa umepost status.
Nilimpost, unaona mtoto anang'ara.
Nimeona status ulikuwa umepost alienda shule. Huyu ni sister yako mdogo?
Mtoto anang'ara. Huyu sasa ndio mdogo. Ndio sasa ananifuata.
Nilikuwa nimeiona status. So ningependa sasa, wewe bangi yako iko sawa sahi?
Bank
Si bangi, bank. Bank iko sawa.
Bangi sivuti.
Si bangi, bro.
Oh, sorry, sorry, na accounts.
Nauliza bank, Account ya banki iko sawa?
Account, it is frozen.
Haifanyi sahi.
It is frozen.
Wanasema shida ni nini?
Sasa unajua vile accountability ilikataa. Wakati hizo everything nini, so accountability ikakataa, unachelewa 14 days nini, so unaona hiyo kusukuma sukuma hiyo.
Ikakataa.
Then Nikilogin naona iko frozen, so you cannot withdraw anything.
But itakuja kuwa mzuri mbele maybe. But mbele itakuja kuwa mzuri.
Mbele mbele tu, labda with time nijue what to do. Itakuwa sawa.
Itakuwa sawa. So Mr. Milton, I think umelearn a lot.
Sana sana.
So ni nini umelearn sasa?
Marriage is a very difficult. It is like a journey of life. Kila siku it is a new thing you learn. Kwa ndoa na watu waoe wakiwa wamekoma.
Wasiwe ukiwa wadogo. Okay, sasa Milton, nikakupea dakika 2 nikakwambia nataka uadvise mtu pale kwa kamera. Unaweza muadvise aje pale tu?
Mi
Uadvise tu mtu hapo nje. Mwenye ako maybe anapitia kwa hali kama hii yako, ama ako kwa ndoa, ama mambo inamsumbua hivi, ama bibi yake anajinvolve na marafiki wa kike na wa kiume, unaweza muadvise aje kwa kamera tu?
Kwanza mimi naweza sema mtu yoyote, if you detect anything yenye inaenda na arrogance, hiyo kitu inakuwa imeanza, hiyo kitu imeanza kuundwa, imeanza kujengwa, mwishowe kitakuramba. Na hata mwanamke, ukiona mwanaume ameanza kuwa arrogant nini nini, anaanza kukucompare na mwanaume mwingine, mwanamke mwingine, I'm sorry for that, akianza kukucompare na mwanamke mwingine, just know that there is a replacement. Ni vile tu time ijafika, kunayo replacement. Na watu waoe kama wamekomaa. Mi nilioa mapema.
Lakini saa hii nimekomaa saa hii kiakili. Unajua pia kuna kukomaa yenye mtu anakomaa na 24 years, 23 years, but watu wawe kama wamekomaa in which you can solve a case. Literally you can solve a case maturely, na mtu asilale na matatizo. Usilale na problem. Solve it mapema mapema before asubuhi ifike, umesha solve.
Sasa umelearn saa hii kazi ya kuishi nje inasaidia kwa bibi ama kwa wale watu wanajielewa?
Unaona,
Ama mwanamke wa kucheat ni wa kucheat tu.
Wa kucheat ni wa kucheat. Kuna mtu anaenda majuu, Ameacha mke hapa, anarudi anapata mke ako na hajaguzwa.
Anaishi. Lakini we unaenda hapo unakuja unapata bibi amekuzwa.
We juzi si tumekuwa kwa nini? Tumekuwa kwa hii matanga ya hii story ya matanga ya Raila. You heard what Oburu said that Raila alikuwa detention, but bibi alimwait. Huyo ni wa kuishi.
Bibi alimngoja.
Mtu wa kucheat ana cheat tu.
Ati mwingine aliambia bwana yake anaenda kutengeneza kucha, ameacha bwana kwa nyumba. Sikiza sasa hilo. Ameenda kutengeneza kucha. Kumbe ameenda kwa lodging.
Sasa unaona.
So bwana yake akamwambia mwenyewe ni mjinga, akaambia bwana ati babe,